Karibisha pia wanafuatia kwa njia ya mtandao popote pale alipo. Naitwa Apostle John Ngalo wa kanisa la Maranatha Christian Center Kimara Kimogo. Bwana asifiwe. Ni siku ya kwanza ya semina ya uamsho, na kichwa cha somo kama naandika ni nguvu ya maombi, sadaka na imani. Nguvu ya maombi, sadaka na imani. Nguvu ya maombi, sadaka na imani. Kwa kifupi unaweza kaandika Masai. Ukiandika Masai hapo unapata maombi, sadaka na imani. Sasa sio Masai kwa sababu ni Masai, lakini kwamba ndio inakuja hivyo. Haleluya. Kwa hiyo hautasahau. Hebu sema Masai. Maana yake nini? Maombi, sadaka na imani. Haleluya. Utasahau? Hauwezi sahau. Kwa hiyo nguvu ya maombi, sadaka na imani ndio tutatembea hapo, na kitu nilichogundua, imani pamoja na sadaka maombi na sadaka na imani vitaenda pamoja, na imani inaingia kote. Kwa hiyo sitaweza kufundisha labda somo la imani kwa pamoja, lakini nguvu ambayo iliyopo ndani ya sadaka na nguvu iliyopo ndani ya maombi na nguvu iliyopo ndani ya imani. Kwa hiyo nataka uone, tutaangalia unaposema nguvu maana yake ni kitu ambacho kina uweza wa kusababisha kitu. Unaposema nguvu, unasema nguvu ya pesa, maana yake pesa inaweza ikanunua nyumba, pesa inaweza ikafanya mambo mengi, maana yake pesa ina nguvu, elimu ina nguvu. Kwa hiyo unasema au mtu ana nguvu ya kufanya au kupigana kufanya. Kwa hiyo unaposema nguvu, maana yake ni kitu ambacho kinaweza kusababisha matokeo kwa rahisi, kwa njia rahisi. Kitu chochote kinachoweza kufanyika kusababisha matokeo, hiyo kitu hicho kina nguvu. Kwa hiyo nataka tunaweza kuangalia kwamba kumbe maombi yana nguvu, yanaweza kusababisha matokeo. Na ukumbuke kwamba tuko kwenye mwaka wa uamsho na uzirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu amenipa somo hili kwa sasa hivi kuweza kuamsha. Lengo langu hapa sio kwamba hujui maombi ni nini, sifundishi leo. Nimeandika kitabu cha maombi, ina peji kama 200. Kali sana kufundisha hapa, atafundisha labda miezi miwili. Ni sababu 101 kwa hiyo tunaomba. Nimeandika, lakini leo sipo kuanza kukufundisha si lakini nataka leo nikupe tu na hizi siku mbili au tatu mpaka hii ya nne kukupa hali ya kuweza kuomba. Kwa nini nasema? Kwa sababu kanisa kiukweli sasa hivi watu hawana tena ule maombi binafsi kumtafuta Mungu ili Mungu afanye hiyo kitu, inapotea kadri siku inavyokwenda. Tunaposema uamsho maana yake ni kufufua sasa. Uamsho maana yake sasa ni kurejesha. Na Mungu akusaidie, sema mimi ni mmoja wapo watakao kuwa na wa kuleta uamsho. Sema mimi ni mmoja wapo. Sema kwa sababu mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo nataka Mungu afanye. Na kwa hiyo nataka kwamba tutapoangalia sasa kuangalia nguvu ya maombi inaweza kufanya nini kwenye maisha yako. Haleluya tena. Maombi yanasababisha uhusiano wako na Mungu. Unapokuwa na maombi moja wapo inakusababisha kuwa karibu na Mungu, inaimarisha. Tunapozungumzia maombi yanaimarisha uhusiano wako na Mungu. Tutaweza kuona maombi yana nguvu ya kufungua vifungo, tutaweza kuangalia. Kwa hiyo tunapozungumzia maombi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho kinahitajika. Mtu mmoja akasema hivi, janga kubwa katika maisha sio maombi ambayo hayajibiwa, bali janga kubwa ni maombi ambayo hayajafanya nini? Hayajaombwa. Janga kubwa sio maombi ambayo hayajibiwa. Watu wengi sana wanajiuliza, wameomba maombi hayajibiwa. Kwa hiyo watu wamekata tamaa. Kwa hiyo sasa kuna wale ambao kabisa hawajaomba. Sasa napozungumza, sizungumzi maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mahitaji yako. Hapa nazungumza na mtu ambaye anaingia kwenye maombi kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Kwa hiyo sasa kuna maombi ambayo hayajaombwa. Kwa mfano, ungeomba Mungu labda afanye kitu kwenye nchi, labda Mungu afanye kitu. Kuna maombi ambayo ungeomba Mungu angefanya, labda Mungu atupe viongozi wazuri, labda hujaomba hilo ombi. Kama ungeomba, tunasema.
Alete uamsho. Kama ungeomba uamsho ungetokea. Labda ungeomba labda ajali isitokee barabarani, labda ajali isingetokea. Lakini kwa sababu hujaomba, kuna vitu ambavyo havijafanyika kwa sababu hujafanya nini? Haujaomba. Kwa hiyo yale maombi ambayo hayajapelekwa, hujaombea. Yamkini ungeombea watoto wako, yamkini ungeombea mume wako, yamkini ungeombea ndoa yako, yamkini ungeombea kanisa lako, yamkini kuna vitu, kuna maombi ambayo kama ungeomba matokeo yangetokea, lakini kwa sababu hujaomba, asema hampati kwa sababu hamjaomba. Hakuna kitu ambacho unaweza kupata kama hujaomba. Ni kweli wakati mwingine Mungu anaweza kukupa vitu tu by the way, lakini vitu vingi ambavyo unatakiwa upate ni vile ambavyo umeomba. Ndio maana Mungu anasema nikumbusheni. Kama niongee na mtu ambaye anataka kwa sababu tulete uamsho wa maombi kwamba sasa tunyanyue watu ambao watakaosimama, watakaoomba, watakaosimama katika nafasi mahali palipobomoka. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Yawezekana mauzauza yanayotokea leo hii tunalalamika mambo yanayotokea, kama tungeliomba haya mambo yasingetokea. Shida aliyesababisha ni wewe hujaomba. Kama ungeomba Mungu angefanya. Kama ungeomba angetokea. Janga kubwa sio maombi ambayo hayajajibiwa, bali janga kubwa ni maombi ambayo hatujaomba bado, hatujapeleka. Mungu hajakosea, akasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo kama haja yako haijajulikana kwa Mungu hautapata. Kwa hiyo lazima ile haja ijulikane. Sasa watu wengi hawaona muda wa kuomba tena. Kwa hiyo haja zao hajajulikana kwa Mungu, hajapeleka. Kuna mfano mzuri unatolewaga tu mara nyingi. Kuna mama mmoja alienda kuomba jembe mahali, alipofika akaanza kupiga story. Oh, mama fulani, unajua kuna mwalimu mkuu amemchapa mtoto huku kwenye, umeona hiyo clip imepita, amemchapa huku. Akaanza kupiga story. Haja yake hajasema. Akaja mwingine akasema, mama fulani, naomba fanya nini? Unazima jembe. Yule akapewa jembe. Akasema hata mimi nilikuja kufanya nini? Kuomba jembe. Kumbe haja hajapelekwa. Kwa hiyo yule ambaye amekuja wa mwisho ndio akafanya nini? Akapewa. Kwa sababu kapeleka haja. Shida yako wewe, hujapeleka haja yako, hujaomba gari lako, hujaomba kiwanja chako, hujaomba mume wako, hujaomba mke wako, hujaomba mtaji, hujaomba yani haja zako hujazipeleka, umetulia tu. Kwa lazima, kwa hiyo ndio shida ambayo tunaipata. Kwa hiyo nataka kwenye maombi haya katika semina hii, kama hebu uanze kusema Mungu nisaidie, kwamba niweze kupeleka haja mbele za Mungu. Asante, njoo tuhojiane. Kwa lazima upeleke, sio tu kwa sababu ni kweli Mungu ni omniscience, anajua kila kitu. Hata kama hamjaomba yeye ameshajibu. Lakini Mungu yeye anasema kwamba haja zenu zijulikane. Sasa wewe hujapeleka. Haleluya tena, haleluya tena. Kwa hiyo ni janga. Lakini maombi ni somo ambalo limezungumzwa sana. Maombi ni somo ambalo limefundishwa sana, lakini utekelezaji wake haupo. Kama hata sasa hivi napoongea kwa mnaangalia tu kama sungura, lakini kuja kuomba watu wafanye nini? Haombi. Ni uongo jamani? Hebu tuongee kweli. Ni uongo? Kama unasema tu, lakini wewe angalia, tangaza maombi, watu hawatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangaza maombi, watu hawatakuja, hawataki. Kwa hiyo utawafundisha, utaombea jamani, tuombe, hamna. Sina ugomvi na maombezi. Kwa sababu maombezi au wachungaji wanaposimama wanahitaji watu ambao watakaomba pia ili waweze kufanya maombezi. Kwa shida ni kwamba hatuna watu, tunafundisha sawa, lakini watu hawataki kuomba tena. Leo nikawa nikatafakari, Biblia inasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Haijasema labda itakuwa nyumba ya sala, mahali ambapo watu watakuja kuomba, lakini leo hii makanisa yanafungwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu kaja kwenye nyumba ya sala kufanya nini? Kuomba. Kuna shida mahali fulani. Kwa sababu ya kwamba hujapata muda kwamba uje kwamba nyumba ya sala maana yake tunategemea kama asubuhi kuwepo kuna watu wanaomba, mchana kuwepo kuna watu wanaomba, jioni kuna watu wanaomba, usiku kuna watu wanaomba, usiku wa manane kuna watu wanaomba kwa zamu zao, kila mmoja anaomba.
Lakini wewe maisha yako wewe unaona kama kuna kitu unakosea. Utakuwa mtu wa nguvu lini? Utakuwa wa kiroho lini? Ndio maana kwa hivyo ulivyo, ndio maana unapigwa mwara kila wakati na shetani. Ndio maana maisha yako ni magumu. Kwa sababu sikiliza, kwa hiyo naambia watu mliokoka, unapookoka, ndio ukishaokoka umetangaza vita. Ndio unashangaa biashara zenu shetani anapigana, ndoa haiendi, shetani anapigana, watoto hawaendi, ndani maisha yako uombi. Sasa unategemea kitu gani kinatokea wakati wa uombi? Lazima uanze kuomba ili uone matokeo. Yesu aliomba, alijua umuhimu wa maombi. Alijua maombi yana nguvu. Haleluya tena. Piga mwambie, sema tena, Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. Kwenye Luka ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Luka 11. Maombi yana nguvu kwa sababu wanafunzi waliangalia, huyu Yesu mbona kama mambo yake anayofanya ni makubwa sana, viwete wanatembea, wanaona vipofu tu wanaona. Akasema kuna kitu cha tofauti. Kama wanafunzi, najua kwa mwalimu aujifunze tu anayokufundisha, lakini unaangalia. Ndio maana anasema dini ni chumvi ya dunia. Dini ni kama nuru, ni kama taa. Kama watu wanaangalia, mume wako anaangalia, watoto wako wanaangalia. Leo wanajifunza nini? Kwa Yesu walipomwangalia, 64, soma pale. Ukisoma pale Matendo ya Mitume 4. Sikiliza pale 4 nitasoma. Anasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, sikiliza vizuri. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale, ukimaliza pale utaona kanisa lilikuwa linateswa. Biblia inasema kanisa likakusanyika, likaanza kuomba Mungu. Kasema angalia jinsi ambavyo wamesimama, jinsi ambavyo wanatesa kanisa lako. Kanisa likamwomba Mungu. Biblia inasema wakampazia Mungu sauti kwa moyo mmoja. Walikuwa hawaombei kupata waume, walikuwa hawaombei kupata magari, walikuwa hawaombi kupata uponyaji, walikuwa wanaomba Bwana kwamba tunaomba uwajalie ayayaya watumishi wako wanene neno la Bwana kwa ujasiri. Haya yalikuwa maombi wanayaomba. Ndio maana nasema mpati, kwa sababu naomba vibaya. Kuna vitu ambavyo walipoomba kama Mungu tunaomba kwamba tunaomba ujasiri. Biblia inasema pale walipokuwepo, Mungu naomba tuanze kuona haya mabaya yaliyotokea wakati wa Matendo ya Mitume. Biblia inasema haya walipokuwa wanaomba hawakuombewa na mtume, hawakuombewa na nabii, hawakuombewa na mchungaji. Hata na mchungaji na yeye alikuwepo, mitume na wao walikuwepo, wanaomba pamoja. Mungu wajalie watumishi wako wanene neno lako kwa ujasiri, wasiogope chochote, wanene kwa ujasiri. Wajalie kukiwa na ishara na miujiza ikatendeke. Pia nasema katikati unapoomba, ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anashuka. Walipoomba pale, pia nasema mahali pale pakatikiswa, pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Sura ya pili walishajazwa, lakini wakajaa tena. Maombi yangu ni kwamba ukajae tena, ukajae tena, ukajae tena, ukajae tena. Wakanena tena ujasiri na watu wakaongezeka. Kwa hiyo unapoomba, kanisa linapoomba, uamsho unatokea. Mwambie mwenzako kanisa linapoomba, guse mwenzako mkono, shika mkono, mwambie kanisa linapoomba uamsho unatokea. Hakuna shortcut. Haleluya. Lazima ndio maana nataka ninyanyue ile haji ya ndani mwangu kwamba nataka niombe sasa, kwa sababu maombi yana nguvu ya kuleta uamsho. Mtu mmoja akaomba, Mungu nipe Scotland au nitakufa. Tena alikuwa anaomba Mungu ampe ule mji. Watu waliomba, watu waliomba wakati ule wanaomba, uamsho ukatokea. Tena nasema Maranatha, kama tunataka tuone uamsho lazima tuombe. Asubuhi tuombe, mchana tuombe, mchana jioni tuombe, ukiwa kazini omba, kwenye basi omba, ukiwa chooni omba, kila mahali unapokuwa omba, unapotembea omba, ukilala omba, ukiamka omba, yani maombi tu. Kama sio lazima paka na kanuni, kama lazima uje kuomba tu kanisani, lazima ni uamsho utatokea pale watu watajua umuhimu wa maombi na kuomba popote walipo. Kama Mungu alete uamsho, hata kama sasa hivi huoni, maombi ni kama mbegu, itatokea tu, lazima itatokea. Haleluya tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la nne, maombi yana nguvu ya kumnyang'anya shetani kila alichokiibia. Maombi yana nguvu ya kumnyang'anya shetani kila alichoiba. Maombi, shetani ameiba, watu wameibiwa vitu vyao, watu wameibiwa afya zao, watu wameibiwa amani, watu wameibiwa biashara zao, ndoa zimeharibika, watoto wameharibika. Lakini kwa njia ya maombi, kila ambacho shetani amechukua atarudisha, kwa maana maombi yana nguvu ya kumnyang'anya shetani kila alichokiiba. Sema amina tena. Kwenye Matendo ile ukisoma Luka ile sura ya 4 mstari wa 5 na 6, Luka, hebu tuende pale. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Andika pale Luka.
Luka sura ya 4
Mstari wa 5 na 6 inasemaje?
mstari wa 5 na wa 6 nao anasema, hata asubuhi
Mstari wa 5 na 6.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Unasikia hicho alichokisema? Hebu niangalie vizuri. Anasemaje? Nitakupa. Alimuonesha miliki zote za dunia. Anamuonesha nani? Yesu. Adamu alimkabidhi shetani. Shetani, kumbe shetani ana utajiri. Wangapi wanajua shetani ana utajiri? Wangapi wanajua shetani ana utajiri? Wanakoselea watu waenda kwa waganga kutafuta utajiri, usifikiri wanatania. Kwa sababu hata Yesu akamwambia Yesu, hivi yote nitakupa. Yesu alibisha. Yesu alibisha kwamba oh, sio ya kwako. Yaani utaweza kumpa mtu kitu ambacho sio cha kwako. Nataka hebu nipungie na hii. Nipungie hivi. Unaweza kumpa mtu kitu ambacho sio cha kwako. Kaenda fahari yote. Ndio maana unaona watu wanashangaa. Wakati mmoja Zaburi ya 72 au ya 70, Daudi akawa anashangaa. Kwa nini watu ambao ni wabaya wanafanikiwa? Kwa nini watu ambao ni wabaya hata hawana maumivu ya kifo? Wanashangaa. Hata wewe jiulize, angalia watu ambao unaona ni wabaya, unaona wamefanikiwa. Wewe unajiuliza, una Mungu na unaomba inakuwaje? Mbona hao wamefanikiwa? Ndio maana Biblia inasema hakuna haja ya kutoa sadaka. Mbona wale wana maagano yao, wale wana Mungu wao, na utajiri wao sio wa kudumu. Ndio maana akamwambia awe acha tu, maana mwisho wao ni uharibifu. Kaya shetani alitunyang'anya hiyo, kachukua utajiri. Kaya lazima kwa njia ya maombi tunamnyang'anya kila alichokiiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 42 mstari wa 22 utasoma mwenyewe. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu ambao wamekuwa mawindo. Anasema wala hapana asemaye rudisha. Maana yake kama uombi, maana yake umekubaliana na hali iliyopo. Kama uombi, maana yake umekubalia, umetekwa. Wewe umekuwa tu kama mtu zombi tu, unatembea hivi, miaka inakwenda, miaka inalote, mambo ni Vifungo vya shetani na kubatilisha mipango ya adui. Maombi yana nguvu ya kufungua vifungo vya shetani na kubatilisha mipango ya adui. Adui ya mipango mibaya kwa ajili yako, adui ya mipango mibaya kwa ajili ya ndoa yako, adui ya mipango mibaya kwa ajili ya watoto wako, ana mipango mibaya kwa ajili ya kanisa, anapanga mabaya, wanapanga mabaya juu yako, lakini kwa njia ya maombi tunapangua kila mipango iliyopangwa na adui, kila uchawi uliofanyika, kila maagano yaliyowekwa kwa njia ya maombi tunasambaratisha kila mipango ya adui, tunatangua, tunaharibu. Kuna wakati nilikuwa nikaomba kila ndege ya kichawi inayopita juu ya anga ya kanisa, Bwana atungue hizo ndege. Na tulipokuwa tunaomba, yuko mchawi mmoja akaanguka mtombeze. Tumetungua mipango. Wewe umelala hutaki kuomba, ndio maana kwenye anga lako wanapita wachawi, ndio maana kwenye anga lako kuna vitu vinapita. Kama kanisa litaelewa, tunatambua kila mipango kule kwenye makaburi wanapopanga mipango, tunapiga hiyo mipango, tunaharibu hiyo mipango, mpaka wanashangaa wasikuone tena, wanaona nguvu za Mungu, wanaona moto kwenye nyumba yako, kuna moto, huna haja ya kuogopa, maana tunazunguka na nguvu za Mungu. Wakati mmoja wakaenda wakamvamia Elisha, wakazunguka jeshi likazunguka nyumba, lakini kumbuka Elisha nabii alikuwa ni muombaji, alikuwa anaomba, muombaji anaona, akaona kuna jeshi, lakini Gehazi yeye alikuwa aone, yeye alikuwa ajui, majeshi yamefika pale, anakimbia, haelewi afanyeje. Lakini Elisha akasema, Bwana mfungue macho yake ili aone jinsi tulivyozungukwa na majeshi na malaika. Wewe umezungukwa na majeshi na malaika, ndoa yako imezungukwa, mume wako amezungukwa, watoto wako wamezungukwa. Haya ya utaelewa. Haleluya, nasema haleluya. Ayubu, shetani akaenda akasema, Mungu, na nilikuwa Ayubu unampendelea tu, maana nikitaka kumshambulia naona ukingo, naona ukingo, naona ukingo, naona ukingo. Nina habari njema kwa mama unayesikiliza mahali hapa, unaweza ukaenda ukingo kwa mume wako, unaweza ukaenda ukingo. Kila mwanamke yeyote anayemtamani mume wako anaona moto, anayemtamani mke wako anaona moto, anayemtamani mtoto wako anaona moto. Weka ukingo kwa moto kumzunguka kwa jina la Yesu. Tunazo mamlaka, tunazo nguvu, tunazo uwezo. Ni wewe tu haujakaa kuomba, ni wewe tu umepuuza maombi, lakini ungeomba ukingo kwenye biashara yako, wanapokuja 4 mstari wa 16. Sasa maombi yana uwezo wa kufungua vifungo. Esther, Wayahudi wote wakaambiwa watauawa. Kanisa likatangaza maombi ya kufunga siku 3, mfungo wa masaa 24 bila kula bila kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapenda kula, sasa itakuwaje? Mmoja mwenzangu, itakuwaje sasa na mimi mwenyewe napenda kula hivi siku 3 napenda kula. Bwana asifiwe. Wangapi wanakumbuka Esau wa kwenye Biblia? Nini kilitokea? Esau akasikia njaa, akasema kwa nini mimi nipe, akatoa uzalio wake wa kwanza kwa hiyo maana yake yaani kushika njaa siku moja tu ikaharibu hatima. Maana yake tunajua kwamba Esau asingekufa kwa maana ule uzaliwa wa kwanza kama aliulia kwa machozi, kama umezarau, maana yake asingekufa na ule siku moja. Kwa hiyo hutaki kufunga, hutaki kuomba, ndio maana anatokea leo kutokea. Kwa hiyo Esther alitangaza maombi ya mfungo siku 3 kavu, masaa 24. Nakumbuka wakati mmoja kwa mara ya kwanza tulipookoka miaka hiyo huko, kuna binti mmoja akawa amefunga siku 2. Sasa kusikia mtu kufunga siku 2 masaa 24, akaja kanisani, yule binti akaanguka. Tuauliza nini? Anasema amefunga siku 2, hawezi hata kutembea. Kuna mchungaji mmoja alienda na washirika wake kwenye maombi mlimani, ilikuwa ni kwenye ghorofa 3. Siku ya tatu alipofika wale washirika hawezi kutembea, ili mchungaji awabebe. Tulitangaza maombi ya siku 3 ya kufunga. Kuna watu ilikuwa kupanda ngazi wanatembea kwa wanatambaa. Sio mchezo. Haleluya. Lakini maombi haya yataleta majibu. Sasa maombi yako haya naomba Baba, asante Yesu, asante Shetani, shika Yesu. Haya maombi hayatafanya chochote. Hayatasaidia. I'm talking about serious prayer. Watu ambao wako tayari kuomba kuleta kama kina Esther. Esther aliomba Bwana, hakufanya mchezo. Those people prayed. Sio wewe. Unafikiri kitambaa cha upako ndio kitakusaidia? Unafikiri chumvi ya upako ndio itakusaidia? Tunatafuta shortcut. Mimi nazungumzia maombi. Nazungumzia maombi. Haleluya. Kwa watatu. Lakini tuseme mwaka huu lazima watu wataomba tu. Wataomba tu. Kama maombi yana hiyo nguvu ya kufungua vifungo na kubatilisha mipango ya adui. Natangaza katika jina la Yesu, kila mpango wa adui kwenye maisha yako uvunjike kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, kila kifungo kwenye maisha yako kiachie kwa jina la Yesu. Kifungo cha magonjwa kiachie, cha umasikini kiachie kwa jina la Yesu. Ya Bwana barikiwe sana. Haleluya. Jambo la sita, maombi yana nguvu kwa sababu yanaweza kusamehe dhambi na kuponya magonjwa. Yanaweza, kama unapoomba, kama nimeshaongea juzi hiyo, siongei sana, lakini yanaweza kufungua na kuponya magonjwa. Soma Yakobo ile 5:14 mpaka 16. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na ile Mwanzo 25:21. Maombi yana nguvu ya kuponya, ya kusamehe, yana nguvu ya kuponya utasa. Ukiona kwenye 21 Mwanzo, Yakobo ni Isaka alimwombea mke wake, utasa ukapona. Hebu angalia jinsi maombi yalivyo na nguvu. Hezekia aliugua nusu ya kufa, lakini waliomba na akapona. Ya Bwana barikiwe sana. Haleluya. Jambo la saba, maombi yana nguvu ya kuponya nchi. Kama kanisa litaomba. Sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, nitaponya nchi yao. Kama utamwomba Mungu, nchi itapona. Kanisa ndio litaponya nchi, sio wanasiasa. Lakini kanisa gani sasa kama hakuna maombi?
Nipungie namna hii. Wakati mmoja nilipokuwa naanza kuanza maombi, ndio nimeokoka tu, nikaa nasikia kuna maombi ya muda mrefu, nasikia wachungaji wanasema maombi ya chini kabisa ni lisali moja. Sasa mimi maombi yangu ya juu yalikuwa ni dakika 10 na dakika 5. Kwa hiyo sasa nikasema nataka na mimi niombe lisali moja, nikaweka saa, nikaingia chumbani. Omba, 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 omba. Kuangalia niomba dakika 5. Hamna. Kesho kuta, oh, dakika 15 ilikuwa ni mkono. Kuomba ni tabu. Sasa angalia, lakini nikageuza sasa hivi nataka niombee nchi, niombee viongozi, niombee kanisa. Sasa utaanza kuomba dakika. Sasa kama unaombea tu mume wako na watoto wako, si dakika 15 zinatosha. Lakini kama kuna jitu limekaa lisali moja kati ya nchi, mipaka ya nchi, kuombea rais, kuombea hiki, umemaliza. Unaweza kuombea mchungaji, kuombea watu, kuombea viti, unamaliza. Unaombea maombi uliambiwa kuombea, watu waliomba waombee kwa majina yao, unaombea. Ukija kuangalia ni masaa 3 umekaa kwenye magoti, na kama ukanena kwa lugha masaa 6 kwenye magoti, unamwambia Bwana, hao ndio watu nawataka, ndio waombaji nawatafuta, ndio Mungu anawatafuta, watu wanaokaa sio kwa ajili yao, sio kwa ajili ya mimi, bali kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Sasa maombi yako dakika 5 hata kusaidia. Mwambie mwenzako, maombi yako dakika 5 hata kusaidia. Eti na wewe umeomba eti. Eti na wewe umeomba eti dakika 5 umeomba. Umeomba nini? Tunataka sasa tuanze hata sasa hapa maombi bado huwezi. Makanisa tukiomba huwezi kwa sababu hauna nguvu ya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika na Zaburi 2 mstari wa 8 utaangalia pale. Namba 8 nakaribia kumaliza. Maombi yana nguvu kwa sababu yanaweza kumpinga na kumshinda shetani na mawakala zake. Maombi yana nguvu kwa sababu yanaweza kumpinga na kumshinda shetani na mawakala zake. Anaye kitabu cha Yakobo sura 4 na mstari wa 7. Anasema mpinge, mtiini Mungu, nisikie vizuri. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Naomba nisikilize, niangalie vizuri. Shetani anakuja na kukwambiaje wewe dada? Anakuambia dada, wewe ni mbaya, hakuna mtu atakaye kuoa. Anakuja kwa mawazo, anakuambia wewe ni mbaya, hakuna atakaye kuoa. Anakuambia wewe kwa maisha yalipofika hivi sasa hivi jinyonge. Si alikuwa na Yesu, akamwambia Yesu jitupe chini. Sina wewe unasema kweli sasa mimi ni mbaya kweli. Kweli hakuna atakayenioa. Kweli hali iliyopo bora nife tu. Kwa hiyo hapo ndio shetani anapokuja. Anakuambia wewe utakufa maskini. Yaani wewe kwenye ukoo wenu nani ambaye ni tajiri? Kwenye ukoo wenu wewe nani ambaye ni tajiri? Mimi siku moja aliambia mwalimu mmoja, akaambia nyie kwenye ukoo wenu wanaenda nani ambaye amesoma? Nyie mtaishia tu ya kuuza mama ntilia hoteli ya baba ntilia baba yako, utaenda popote. Wewe utaishia hapo. Wakati wewe utaolewa. Wanakueleza hivyo. Sasa hapo ndio unatakiwa umpige shetani. Uambie hapana, nitaolewa. Hapana, nitafanikiwa. Hapana, nitapona. Sitakufa bali nitaishi. Niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu. Kaambia baba, hapa niko nakufa kabisa. Naona roho inatoka. Yaani niko tayari kufa kabisa. Yaani amenipigia simu kama niko tayari kufa. Roho inatoka. Biblia inasema hivi, watakusema utakufa. Isaya Hezekia aligeuka ukutani, akamwambia Bwana, akakataa kufa. Wewe unakubali kwa nini? Mpige shetani, mwambie ni wewe, mimi nitafanikiwa. Wanaposema jina hakuna ni kwao, wewe jina kwako itakuwepo. Wanakuambia hivi ndio kumpinga shetani, unampinga, unakataa yale mawazo yanayokoja, yale mawazo ya kuwa chini, yale mawazo ya kutofanikiwa, yakatae, yakatae. Anaweza akaja kwa mawazo au akaja mtu au akaja yeyote. Siku moja alimtoa Ayubu akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ili ufe. Ayubu akamwambia unanena sawasawa na wanawake Anamketisha na wakuu ajajaja, utaanza kuona shetani mwenyewe anaona ushangaa, haelezeke, hakubaliki. Kataa kuwa chini, kataa kuanza kusononeka, kataa kuhuzunika, kataa kuwa na msongo wa mawazo. Shetani na watu wanataka wakuue kabla wakati wako, uwe na vidonda vya tumbo, wanataka uhuzunike. Sasa wewe kataa, mpinge shetani, pinga na mapokeo wake, pinga kwa maombi. Ukiwa kwenye maombi, kila mabaya ulionenewa yakatae, yavunje, kila maneno mabaya usiache hivi, yakemee, yavunje. Hata wale daktari wanakuambia utakufa, waambie sawa, wewe sio Mungu. Mungu anaweza akafufua hata mauti, hata maiti. Sema nakataa, kataa, mpige shetani na kila chochote kinachokuja kwa njia ya maombi. Sema amina tena. Waefeso 6 inasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Lazima tushindane nao, tunapambana nao. Ndio maana wameamka usiku kupambana nao, pambana. Wanafanya wanapasua nazi, wewe pasua maombi. Haleluya tena, nasema haleluya. Namba 9, maombi yana nguvu kwa sababu yanaweza kusambaratisha ngome za adui. Ile Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila fikra zijiinuazo juu ya elimu ya Mungu. Kuna ngome ambazo zimejengwa kwa mambo ambayo yamekaa kwa miaka na miaka, vitu ambavyo haviwezekaniki. Kwa njia ya maombi hizo ngome zinang'olewa. Ngome za kutokusamehe zinang'olewa, ngome za kutoolewa zinang'olewa, ngome za kutokufanikiwa zinang'olewa, ngome za umaskini hata vimekaa kizazi na kizazi. Hizo ngome kwa njia ya maombi unaweza kuangusha. Hizo ngome kwa njia ya maombi unaweza kusambaratisha. Hakuna chochote. Nikasema siku moja, haijalishi uko wapi, kanisa liko wapi, kama Mungu akiangusha zile ngome, kanisa watu watakuja tu. Hata wachawi, katikati ya wachawi bado unaweza ukafanikiwa. Wakina Danieli walikuwa ni viongozi wa wachawi, hawakujali, walifanikiwa Babeli. Ngome za Babeli walizivunja, madhabahu za Babeli walizivunja, wakachanua, wakafanikiwa. Nami nasema kwa jina la Yesu, Dar es Salaam haitakutema, Dar es Salaam haitakukataa, Dar es Salaam haitakukataa. Ngome zako mahali hapa tutazivunja katika jina la Yesu Kristo. Namba 10 na mwisho, maombi yana nguvu kwa sababu yanaweza kufufua vile vilivyokufa. Andika Matendo ya Mitume 9:36 na 42 na Yohana 11:42 na 44, Wafalme wa Pili ile 4:32 36. Narudia tena, Matendo ya Mitume 9:6 9:36 42, Yohana 11:42 44, Wafalme wa Pili 4:32 36. Yana uwezo wa kufufua kila kilichokufa. Vitu vilivyokufa maana yake hakina uhai. Hakina uhai. Sasa kesho nitaendelea kipengele kinasema ufanye nini ili maombi yako yawe na nguvu. Ufanye nini ili maombi yako yawe na nini? Na nguvu. Hebu leo nyuma yangu, ufanye nini? Kwa sauti, ufanye nini ili maombi yako yawe na nguvu? Amen. Asante kwa kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Tutaendelea kesho.